Your Excellency, the People's Deputy President, the House of Clergy na waumini wote, God is good and all the time. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge kutoka Tetu. Ya kwanza ni kuwashukuru wakazi wote wa Kitengela kwa kutukaribisha na pia nawaletea salamu za timu wa Munyoro kutoka huko Tetu. Mmezipokea? Ya pili niseme ya kwamba wakati walimalizana na kutoa the People's Deputy President, sasa wamerudia sisi. Wiki inaisha, tumetolewa katika kamati zetu zote za bunge. Mimi nilikuwa kwa kamati kubwa kubwa kulingana na utaalamu wangu, sasa nimepelekwa zile kamati za kupika na mambo kama hiyo. Sasa wametufuata, wanataka kumaliza Riggy G, alafu sasa wamalize jeshi yake. Lakini mimi nataka kuwaambia nikitumia maneno ambayo Kanchory amesema hapa na ni quote Biblia. Biblia inasema katika Mathayo 7 mstari wa 18, kila mti ambao hauna matunda unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa kukatwa. Acha tufanye assessment kidogo ya matunda ya hii serikali. SHA inafanya, SHA inafanya, University Funding Model inafanya, vijana wamepata kazi? Hakuna. Payslip ziko sawa ama ziko sawa? Tukate mti ama tusikate? Tukate mti ama tusikate? Vile mhubiri umetuambia ni nyinyi mlisaidia kuombea hii serikali, sasa tuongozeni, tuiondoe na maombi 2027 tulete serikali ambayo itatumikia watu wetu. Mungu awabariki. Your Excellency, tunakupenda, tuko nyuma yako na ndio tumekuja hapa. Sisi ni jeshi yako, tutakaa na wewe gangari ili 2027 tumalize hii kazi asubuhi na mapema, si ndio? Hii serikali hata ikikarabatiwa namna gani haiwezi ikapo. Wacha tuifukuze. Asanteni sana.